Hali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas kutokea hapa katika ofisi hizi za Global TV kanda ya kaskazini, na habari ambayo nairipoti inahusiana na uteuzi wa kaimu mkurugenzi wa jiji la Arusha ambaye leo hii ametambulishwa na katibu tawala wa mkoa wa Arusha Dkt. Athumani Kihamia mbele ya watumishi wa jiji la Arusha ambao ni wakuu wa idara, akimtambulisha kaimu mkurugenzi huyo Helneji Kitukulo ambaye ni katibu tawala msaidizi mchumi na uzalishaji mali katika mkoa wa Arusha. Katibu tawala wa mkoa Dkt. Athumani Kihamia pia akawaonya watumishi wa jiji hilo la Arusha kuacha kufanya mabadiliko au kusaini nyaraka yoyote, huku akiwaambia kwamba muda wa kufanya hivyo ama kubadilisha nyaraka hizo haupo tena.
Tumeona tuitane kwa ajili ya kuweka mambo sawa, na ndio maana tukasema mstahiki awepo pamoja na naibu wake, kwa sababu kama mnavyofahamu, ukisema halmashauri unamaanisha madiwani na ndio viongozi wao. Kwa hiyo tukasema kwamba ni vizuri tukafanya jambo ambalo akishuhudia mstahiki tunachokuja kufanya. Kama mnakumbuka, nadhani wote mnakumbuka, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa alifika juzi katika mkoa wetu wa Arusha. Pamoja na mambo mengine alitoa maelekezo mbalimbali, na sote hapa tulikuwa mashahidi katika ule ukumbi wa Simba ya CC. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kutekeleza ambayo tunaendelea kuyatekeleza kwa awamu mbalimbali kutokana na jambo lilivyokuwa limekaa. Najua wote mnakumbuka kwamba pia baadhi ya watumishi wa jiji la Arusha wakiwemo wakuu wa idara pamoja na mkurugenzi walisimamishwa kazi tangu tarehe ile ili kupisha uchunguzi wa tuhuma ambazo zinawakabili wao na wengine katika jiji letu la Arusha. Kwa hiyo wakati wao wanapisha uchunguzi, serikali inaendelea na majukumu yake ya kuwatumikia wananchi. Haimaanishi kwamba ofisi imesimama. Ni bahati mbaya sana kwa jana hakukuwa na mkurugenzi kwa jana rasmi, lakini tulikuwa bado tunaendelea kufanya mawasiliano na michakato na namna gani bora ya kuweza kuziba nafasi hiyo. Katibu tawala kaimu, karibu upo eh? Sasa mstahiki meya, unaona sasa kwamba lazima uwe na lazima timu yako iwe ile ile, unabadilika watu tu, lakini lazima iwepo. Kwa hiyo ni kwamba lazima wateuliwe wale watu watakao kaimu zile nafasi mpaka hapo serikali itakapoamua vinginevyo. Na sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza timu zote zilizoko hapa mkoani zinazofanya uchunguzi katika jiji la Arusha zisimame. Na sisi tumetekeleza ile agizo, tumewaandikia barua za kusimama, kwa maana timu ile ya Wizara ya Fedha ambayo inafanya uchunguzi wake kupitia mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali imesimama. Timu nyingine ni timu ya mamlaka ya manunuzi PPRA imesimama, na timu nyingine ni timu ya ofisi ya Rais TAMISEMI na yenyewe imesimama. Kwa hiyo haziendelei na uchunguzi. Badala yake timu iliyoruhusiwa kuendelea na uchunguzi ni timu ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kwa hiyo mstahiki meya, saa 4 kamili, muda mfupi kuanzia sasa hivi, timu hiyo itakuja kuripoti hapa kwa mkurugenzi ambaye atakuwa ndio kaimu, ambaye tutamtaja hapa muda mfupi ujao. Kwa hiyo wataanza rasmi leo kufanya entrance meeting, lakini pamoja na kuanza kabisa, kwa sababu ilikuwa iwe jana, kwa sababu sasa itaanza leo. Lakini sambamba na hayo, jambo lingine tunaloagiza hapa ni kwamba makabidhiano ya ofisi yafanywe kwa haraka, hasa ya mkurugenzi yafanywe kwa haraka leo. Kwa hiyo wakuu wa idara na vitengo leo mhakikishe kwamba mpaka kufikia mnaondoka kwenda nyumbani, iwe saa 12, iwe saa 2, iwe saa 3, yale makabidhiano kwa maana ya maandalizi yawe yametimia na yafanywe kwa mujibu wa sheria. Mkaguzi wa ndani wa mkoa wa sekretariat ya mkoa Wewe ndio utakuwa msimamizi mkuu. Lakini pia utasaidiwa na mhasibu yule anayetoka katika ofisi ya mhasibu mkuu wa mkoa Robert, nadhani mmemuona. Mkaguzi wa ndani hapa yupo. Na wewe utasaidia kusimamia hilo jambo na wengine wote mtakuwepo. Hawa namaanisha kwamba watafata ule utaratibu wa kutumia ile financial memorandum kwa sababu tayari ina template ya makabidhiano. Kwa hiyo mstahiki meya, ofisi ya Rais TAMISEMI imekasimu madaraka yale ya kumteua kaimu mkurugenzi kwa katibu tawala wa mkoa wa Arusha, ambao sasa kwa muktadha huo sasa tumemteua katibu tawala msaidizi anayeshughulikia section ile ya uzalishaji mali na uchumi, Bwana Henry Chitukulo, kuanzia leo awe ndio kaimu mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha mpaka hapo serikali itakapoamua vinginevyo hapo baadaye. Tunaomba usimame ujitambulishe wa kuelewe. Kwa hiyo kuanzia leo huyu ndio atakuwa mkurugenzi wenu, na ni imani yangu na naamini atapata heshima zote kwa mujibu wa sheria. Na mtu yoyote ambaye ataona labda ni tofauti, ataenda kinyume na yeye atakavyokuwa ameagiza au atashindwa kumshauri ipasavyo, tusiye tukalaumiana. Lakini mimi sina shaka na wakuu wa idara waliokuwepo kwamba ni watu wazoefu, ni watu wanaotoa ushirikiano. Kwa hiyo mkurugenzi hapo, tukitoka hapa sisi tutakuacha hapa, utaendelea na ofisi yako. Mstahiki meya yuko hapa, mtaongea mnavyoongea, mtapanga mnavyopanga, na naibu wake yuko hapa. Kwa hiyo mstahiki meya, mimi baada ya kuongea haya niseme kwamba nimewasilisha ujumbe ulionileta, na labda niongezee tu, watumishi wa jiji la Arusha wasipewe taharuki. Bali kuna watu hapa ni mabingwa wa kutengeneza maneno na tutaongea nao. Tafuta muda, mkurugenzi, tutafuta muda ambao si mrefu ili tukae nao, kwa sababu kuna watu hapa kazi yao kutisha watumishi, na hawa watumishi ndio wanaohangaikia kutatua kero za wananchi. Sasa kuna watu hapo watawatisha tu, wewe na wewe upo na sijui fulani naye ataondoka. Kuna watu ndio walivyo katika dunia, kazi yao wakiona tukio lipo wanaumba maneno kutisha watu wengine. Huu ni uchunguzi kama chunguzi nyingine, ni wa kawaida, isipokuwa tu kwamba ni ukaguzi maalum, lakini wakaguaji ni wakaguaji wa kawaida. Kwa hiyo mimi niwaombe muendelee kuchapa kazi, muendelee kusimamia majukumu yenu na muendelee kuzingatia itifaki. Sijui mnanielewa vizuri? Ninyi wote sio wageni, itifaki mnazifahamu. Kwa hiyo kuanzia leo mzizingatie hizi itifaki. Mkurugenzi Pima yuko wapi? Na mwandike. Mweka hazina yule mwingine, si nikwambia wote waite. Wote hawajakuja eh? Sasa mkurugenzi hakikisha kwamba watu wanafika leo mapema, unaona? Kwa sababu umewambia saa ngapi? Uliwapigia saa ngapi? Sawa. Wenyewe wameniambia wanajua. Kwa hiyo sijajua kwa nini hawajafika, lakini watake wasitake watafika tu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba ujumbe tuliofika na wenzangu wa mkoani ndio huo, na uteuzi huu sisi tumekaa kikao, mstahiki meya. Tumekaa kikao cha secretariat kule kwetu hatuiti management, ile ni secretariat. Tumekaa kikao cha secretariat, tumeshauriana, tumeona tufanye hivyo, na mkurugenzi atateua kaimu mweka hazina, ingawa ndio sisi tulivyokuwa tunaambiwa tufanye, lakini sasa tukaona tukimteua huyo si ndio mwajiri, yeye mwenyewe atateua kaimu mweka hazina, atateua kaimu mkuu wa idara ya uchumi kwa ajili ya kuendelea na majukumu ili yasikwame sehemu yoyote ile. Baada ya kusema hayo, mimi nimemaliza. Asanteni sana kunisikiliza. Lakini ningemkaribisha meya wetu ili kama ana neno lolote aweze kuongea. Karibu.
Sisi mimi nafikiri tumepokea maelekezo. Nimkaribishe kaimu mkurugenzi mpya, karibu sana jiji la Arusha. Najua wewe sio mgeni hapa, jisikie uko nyumbani. Na Tutakupa ushirikiano. Mimi na baraza langu la madiwani tutakupa ushirikiano, maana yake kazi ya serikali lazima iendelee. Kwa hiyo tuko pamoja. Katibu tawala nikuhakikishie kwamba jiji liko safi, jiji liko salama, mambo yanaenda. Niseme asante sana kwa asubuhi hii. Mimi nafikiri nisiwe na mambo mengi, maana muda mrefu tufanye kwa ajili ya kufanya kazi, sio kwa ajili ya kufanya siasa. Asanteni sana.
Mkurugenzi, karibu na labda nawe usalimie au kama una neno.
Katibu tawala wa mkoa, mstahiki meya wa jiji la Arusha, naibu meya, kaimu mkurugenzi pamoja na watumishi na viongozi ulioongozana nao rasi kutoka mkoani. Na mimi niseme tu kwa kifupi kwamba sitakuwa na mengi sana zaidi ya kuomba ushirikiano kutoka kwenye ngazi zote. Taomba ushirikiano ngazi ya mkoa kiongozwa na mkuu wa mkoa na rasi. Taomba ushirikiano ngazi ya wilaya, ambapo pale nitamtegemea mheshimiwa mkuu wa wilaya na timu yake. Taomba pia ushirikiano kwenye ngazi ya halmashauri ambapo mstahiki meya na waheshimiwa madiwani pamoja na timu ya wataalamu, kama ulivyosema kwamba tushirikiane kufanya kazi, tutekeleze majukumu hayo ambayo tumepewa mbele yetu. Basi kwangu mimi hilo ndilo kubwa zaidi, kwamba nategemea sana ushirikiano wa timu iliyopo, basi tuweze kushauriana katika majukumu haya kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Zaidi ya hapo, kwa leo sitakuwa na mengi ya kuzungumza. Nashukuru sana.
Asante sana. Afisa utumishi wa jiji yuko wapi?
Uteuzi huo umekuja mara baada ya tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2022 kwa aliyekuwa mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. John Pima kusimamishwa kazi kupisha uchunguzi wa tuhuma mbalimbali zinazomkabili na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas, Instagram nafahamika kama Korumba_Lebabas, wakati Global TV inafahamika kama Global Publishers. Unaweza kufuatilia kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Kwa heri.